السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kila kitu turegesheni shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuruni Mola wetu ambaye ametuneemesha, ameturuzuku, ametupatia afya na umri mpaka hapa tulipofika. Na kwa siku kama ya leo tuzidisheni katika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika tuzidisheni katika kumcha Mwenyezi Mungu, tuzidisheni katika kumwogopa Mwenyezi Mungu, katika kujikinga na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Huko ndiko kufaulu kwetu hapa ulimwenguni mpaka kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alituelezea katika hadithi yake, hadithi ambayo ukiisikiza utatambua kuwa mwanadamu ni kiumbe dhaifu. Katika hadithi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, kullu bani adama khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Ama katika riwaya, kullukum khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Mtume asema kwamba binadamu sote tuna udhaifu wa kumkosea Mwenyezi Mungu. Hakuna na hatokuwepo mtu ambaye ni mkamilifu hamkosei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu hayupo. Kilichoko kwetu ni kutofautiana katika yale makosa. Basi tena kuna ambao makosa yao ni madogo, kuna ambao wamevuka mipaka, lakini ismu ya kukosea kila mwanadamu, Mtume amesema analo jambo hilo. Lakini mbora sasa, mbora ni upi? Mtume akamtaja akasema, wa khairul khatta'in at-tawwabun, bora katika wale wakoseao ni wale watubiao kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kukosea ni jambo liko, lakini ubora ni baada ya hilo la kukosea ukimbilie katika mlango wa Mwenyezi Mungu, uende ukatake tauba.
Na katika Qur'an aya ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha watu watubu kwake ni nyingi mno. Aya ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha watu watubu kwa sababu makosa yapo ni aya nyingi. Na katika hizo nyingi mojawapo ni ile iliyoko katika Suratu Tahrim, Mwenyezi Mungu alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni. Mwenyezi Mungu atuamrisha tubieni kwa Mwenyezi Mungu taubatan nasuha, tauba iliyokubaliwa sharti zake, tauba ya sawasawa, tauba ya mtu ambaye amemaanisha kweli ile tauba. Sehemu nyingine katika Suratu Hud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakitumia tena kilima hichi hichi cha tubu. Mwenyezi Mungu akatuambia wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud, mtakeni msamaha Mola wenu na mutubie kwake. Tubieni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja katika sisi amri hii kuifuata. Wanaoambiwa hapa ni mimi na wewe ambao kwa njia moja ama nyingine huwa twateleza, twamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia tubieni. Kukosea ni jambo la tokea kwa mwanadamu, lakini kitakachoshangaza ni akosee hatubii. Ndicho kitakachoshangaza, kwamba yuwakosea na yuwatubu. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka kwa mja wake ambaye ameteleza akakosea, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi sehemu katika Qur'an ambazo Mola wetu ametuamrisha tutubie kwake ni nyingi sana, lakini katika hizo ya mwisho ambayo pia tulipenda tuitaje kuonesha kwamba ni nyingi ni pale Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Suratu Nur, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote waumini, nyote tubieni, huenda mkitubu mukafaulu. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha ya kwamba linapotokea tatizo kila mmoja afanye haraka, kila mmoja aende mbio kurejea katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri hii ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kila mmoja katika sisi yajitahidi kwa kiasi chake kuitekeleza. Amri hii kila mmoja katika sisi yajitahidi kuifanya, lakini kuna watu ambao wana mambo wameyashika, hawataki kuyaacha, na mambo hayo maadam hawajayaacha hawawezi kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo tunapoingia katika maudhui yetu ya Ijumaa ya leo kuanza kuyafafanua yanayozuilia kutubia ni yapi, ni mambo yapi ambayo tukiwa nayo daima madhambi itakuwa twafanya, kutubu hatutubu kwa sababu ya mambo hayo. Ni yapi haya yanayozuilia kutubia? Yanayozuilia kutubia ni mambo mingi, lakini yako mawili matatu ambayo tumeyakusanya leo, tutayatanguliza mbele yenu ili tuweze kuzirudia nafsi zetu, tuzitizame Ikiwa haya tunayo, tuyaepuke tuweze kuipata tauba ambayo Mwenyezi Mungu ataikubali na dhambi zetu zitafutwa, tuwe ni kama ambao hatukuwa tumetenda dhambi. Jambo la kwanza ambalo ni kizuizi linazuilia kutubia ikiwa mtu analo, ni kitu kinachoitwa at-taswifu fi tauba. At-taswifu fi tauba ni ile hali ya mtu amejitambua kwamba yeye ana makosa, lakini akiambiwa tubia yasema nitatubia baadaye. Akiambiwa rudi kwa Mwenyezi Mungu yasema bado umri upo, inshallah nitaregea. Akiambiwa mtake msamaha Mwenyezi Mungu yasema kesho, leo kidogo nina mashughuli. Hii ndio maana ya at-taswifu fi tauba. Kwa hiyo anajijua mimi makosa niko nayo. Je, uko tayari kuyatubia? Yasema niko tayari, lakini inshallah baadaye nitarudi kwa Mungu, lakini ngojeni nifikishe miaka 40. Nitabadilika, ngojeni kidogo nimalize ubarobaro. Hii ndio maana ya at-taswifu fi tauba. Anayesema aache amalize ubarobaro, hivi kweli atatubia huyo? Anayesema niacheni mpaka nifikishe miaka 40, hivi kweli atatubia huyo? Anayesema mimi bado ni kijana, vijana kama mimi kuonekaniwa wanatubia si rahisi, kuwaona watu wazima hapo tena huwa ndio mahali pake, lakini kama mimi vijana wadogo, kweli atarudi nyuma katika dhambi zake huyo? Bila shaka neno hili linazaa hatari, linazaa matatizo kwa yule anayelisema neno hili. Tatizo la kwanza ambalo linazalikana na anayesema maneno haya, tatizo la kwanza ni kwamba yule mtu moyo wake unaendelea kulifanya lile dhambi huku akijiambia nitatubu kesho, nitatubu kesho, nitatubu kesho. Lile dhambi yuendelea nalo, akiambiwa yosema nitatubia baadaye, nitatubia kesho. Lile dhambi akiendelea nalo huku yosema nitatubu kesho, inafikia mahali moyo wake unapiga weusi. Moyo ukipiga weusi kwa ajili ya lile dhambi ambalo yalifanya, hataki kutubia kwa sababu yaona muda bado. Moyo ukipiga weusi sasa ndio pale moyo unapigwa muhuri. Moyo ukipigwa muhuri ndio pale mtu huyo jambo baya huliona zuri na jambo zuri huliona baya. Jambo la kheri huliona ndio shari na jambo la shari huona ndio kheri. Jambo la kuangamiza huona ndio la kuokoa, jambo la kuokoa huona ndio hili la kuangamiza. Yeye yaona mambo kinyume, kwa sababu ameendelea na lile dhambi mpaka moyo wake ukapigwa weusi, mpaka moyo ukapigwa muhuri. Huyo mtu habadiliki tena. Hatari hii imezalikana na kwamba yeye akiambiwa tubia yasema mi bado kijana mdogo, nitatubia nikifikia miaka 45, mi bado umri unakubali, inshallah kufa bado, wanaokufa ni watu wazima, vijana bado umri upo. Ikamletea hili tatizo, moyo wake ukapigwa muhuri. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yale waliokuwa wakiyafanya yamesababisha mioyo yao ikapata arran. Arran ni moyo wa mtu ambaye umeshafungwa, hata ukimwambia wajua kuwa ukiswali ndio salama yako wewe kesho siku ya Kiyama, yeye yuaona akiswali ndio yuangamia. Ukimwambia wajua kuwa ukilewa ndio waangamia, yeye yuaona akilewa ndio yuasalimika. Mambo yaona kinyume nyume. Wajua kuwa ukitoa sadaka unazima hasira za Mwenyezi Mungu na utakwenda kulipa kwa sadaka hiyo, yaona nikitoa sadaka nimepoteza.
Wajua kuwa hizi pesa ukienda ukizitumia kwenye starehe huwa ndio umepoteza, yaona huko ndo nimeweka. Yani mambo yayaona tofauti na yalivyo, kwa sababu moyo wake umefanya nini? Umepigwa muhuri. Kwa ajili hiyo, mtu kufanya madhambi, mtu kukosea, kisha akiambiwa tubia aseme nitatubia kesho, hili jambo lina hatari, linamzuilia yeye kutubia. Ni kizuizi cha kwanza hichi. Lakini mbali na kumzuilia, pia linamfanya moyo wake upigwe muhuri, na hii ni hatari ya kwanza. Hatari ya pili inayozalikana na mtu kusema nitatubia baadaye, inayozalikana na mtu kusema bado umri upo nitatubu inshallah. Hatari ya pili ni kwamba kuna kuugua, kuna kupigwa na maradhi ya ghafla, kuna kuanguka ghafla, kuna kufa ghafla. Ikiwa mtu Mwenyezi Mungu atampa mtihani aanguke kitandani pup ghafla, hajatubia, yuwasema nitatubia baadaye, mpaka moyo ukapigwa muhuri, akaanguka kitandani katika hali hiyo, basi ujue pale kitandani huwa hataki kukumbushwa mambo ya kheri, bado yajiambia mimi nitapona niregee kule kule, bado huwa ana mahope, yajiambia mimi nitarudi sawa, nikirudi sawa hizi siku zote ambazo nimekosa kwenda kwenye starehe hizi, nitahakikisha mimi kila siku kwangu ni sherehe, every day is a holiday. Nitahakikisha kila siku mimi kwangu niko kwenye furaha, raha, nalipiza zile siku ambazo mimi niliugua. Kwa nia hiyo anayojiambia nikipoa nitarudi, kwa nia hiyo anayojiambia nikipoa nitakwenda nikalipize, anaandikiwa dhambi ambazo hajafanya. Anaandikiwa huyu kwa nia hii, innamal a'malu binniyat. Huyu kumbe atange kwa mzima, huyu angekwenda kule, ha? Okay, basi sisi tutamwandikia kama ashaenda tayari. Huyu kumbe hata akipoa atarudi kule kwenye dhambi, si ndio? Tutamwandikia kama tayari asharudi. Na bahati mbaya labda hakuangushwa na maradhi, ni utu uzima umemvamia. Alipokuwa kijana akiambiwa tubia, yasema bado bado bado, mpaka utu uzima ukamvamia. Zile dhambi ameziacha, si kwa sababu hazipendi, kwa sababu umri sasa haukubali tena. Lakini kila akikumbuka zamani barobaro wake, yowaambia wale mabarobaro wa leo, nyinyi namna gani nyinyi? Mngeniona mimi zama zangu. Nyinyi wafanya nini bwana nyinyi? Niulizeni mimi. Akikumbuka zamani yataladhadh, yopata ladha, yahisi raha, hajutii, hajiambii pale zamani mimi nimemkosea Mungu, wacha nitubie. Yeye akikumbuka zamani ndio mwanzo roho yake huona raha, hujiambia lakini barabarani mwangu na mimi pia nilisumbua, nilitesa. Kwa hiyo akikumbuka yupata faraja katika moyo. Zote hizo bado ziko katika buku, kwa sababu huyo mtu bado hajakuwa tayari kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, mtu anapoteleza akakosa, akimbilie kwa Mwenyezi Mungu pale pale. Usiseme inshallah umri uko, inshallah nitatubia, inshallah. Usiseme, rudi pale pale haraka, kwa sababu ukifanya taswif, ukisema nitatubu baadaye, ndio hizi hatari mbili zinapatikana, na hatari zote mbili ni mbaya, zinakwenda kumwangamiza yule mja aliyekuwa akisema nitatubia baadaye, nitatubia baadaye. Hichi ni kizuizi cha kwanza cha kutubia. Kizuizi cha pili ambacho mtu akiwa nacho hawezi kutubu, ni inaitwa tarku tauba makhafatan arrujua lidhunubi marratan ukhra, kuacha kutubu kisa na sababu mtu yaogopea atarudi tena katika zile dhambi mara nyingine. Sasa natubia nini wakati nitarudi tena mimi?
Kwa nini nijidanganye? Namwomba Mungu msamaha, mimi nitakwenda tena. Ni bora tu usiombe msamaha, ni bora tu usitubie. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata nkatubu tarudi tena. Huyu mtu atubu kwa sababu ashaweka katika moyo wake kwamba yeye mbele ya zile dhambi ni kiumbe dhaifu. Ashaweka katika moyo wake kwamba yeye zile dhambi zimemshinda nguvu, hawezi kujinasua, hawezi kutoka. Yeye mbele ya zile dhambi ni mjinga kabisa, zile dhambi ndio ambazo zinampeleka zinavyotaka. Huyu hawezi kutubia kabisa. Kwa hiyo mtu aondoshe hili jambo katika moyo wake kwamba mimi situbii kwa kuwa nikitubu nitarudi. Hutotubu, tubia na uweke kwamba sirudi. Ikitokea iwe ni kwa bahati mbaya, lakini sio umedhamiria kuanzia mwanzo kwamba itafanya nini, itatokea. Na ndiyo katika wenye kutaja wanazuoni anataja Ibn Hisham kwamba hapo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kulikuwa na bwana akiitwa Aisha ibn Qais. Aisha ibn Qais ni katika wanaotunga mashairi maarufu sana zama hizo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Aisha alikuwa bado hajasilimu, bado ni kafiri. Akaamua wacha niende kwa Mtume Muhammad nikasilimu kwa moyo wake. Akafunga safari yuaenda Makka aonane na Mtume asilimu. Na wakati yuaenda alitunga mashairi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashairi ambayo yametajwa katika vitabu vya tarikh. Katika jumla ya maneno aliyoandika, aliandika nabiyun yara ma la tarawna wa dhikruhu aghara la amri fil biladi wa anjada. Katika jumla ya maneno mengi aliyomsifu nayo Mtume. Wakati waelekea Makka, yuko karibu na kufika, kuna watu katika Makureishi wale makafiri wakakutana naye huko, wakamuuliza, Aba Busair, waelekea wapi wewe? Wapi unapokwenda? Akawambia, naenda kumuona Muhammad. Lengo lako la kumuona? Nataka nende nikasilimu mbele yake. Katika wale watu mmoja akamwambia, uenda kusilimu wewe? Innahu yuharrimu zina, huyo unayekwenda kwake ukasilimu asema zina ni haramu, wewe uko tayari kusilimu uachane nayo? Uko tayari kuacha uzinifu? Yule bwana akanyamaza, kisha akamwambia, wallahi inna dhalika la amrun ma li fihi min arab, hilo ni jambo ambalo mimi sina haja nalo tena. Yeye ni kama nilifanya basi yashaisha, sasa nimeamua kurudi nyuma bana, niacheni niende mimi na hao mambo ya kuzini sitaki tena. Mwingine akamwambia, innahu yuharrimu al-khamra, huyo Muhammad yasema tembo ni haramu, wewe uko tayari kuacha tembo wewe? Yule bwana akanyamaza, kisha akasema, amma hadhihi, ama ili tembo hili wallahi bado mimi sijakuwa tayari kuliacha vile, bado nalitakataka nlinwe, wacha niregee. Ajiambia, akamwambia wale walioko naye, walakini munsarif, wacheni niregee huku huku ninakotoka, fa atarawa minha ami hadha, niende nikamalize kulinwa mwaka huu, nende nikalinwe kwa kweli, nalala kwenye tembo, nikiamka kwenye tembo, ninwe ninwe ninwe, mwaka ukiisha niwe nimemaliza hamu yangu yote. Thumma atihi fa uslim, kisha mwakani nitakuja kwa Muhammad nimwambie haya sasa nataka unisilimishe, lakini najua hamu yangu ya kulewa mwenyewe nishafanya nini, nishaimaliza. Ibn Hisham anataja anasema, fansaraf, huyu bwana kweli aliregea, akwenda tena kwa Mtume. Famata fi amihi dhalik, na alikufa mwaka huo huo. Walam yaud ila nabii sallallahu alayhi wasallam, hakubahatikiwa tena kurudi kwa Mtume ende akasilimu, hakupata tena bahati hiyo. Angalia hatari, nafasi alikuwa ameipata ya kuenda mbele za Mtume atangaze Uislamu, apige shahada, Lakini kwa sababu yuko tayari kurudi kule kule, akaona wacha kwanza nregee nregee nregee, nikishamaliza kuregea kule kule alafu ndo nitakuja huku nje nitubie. Haina haja nje kwa Muhammad nisilimu wakati najijua nitakwenda nkanwe. Haina haja niseme mimi Muislamu wakati najijua bado nitalewa, ni bora nisisilimu, nilewe mmalize alafu ndio nisilimu. Akafa. Na mimi na wewe tukijiambia haina haja nitubie alafu naregea, haina haja nitubie alafu naenda kule kule, wacha kwanza niende huko nifanye nifanye nimalize, alafu baada ya kumaliza ndio nitatubia kwa Mwenyezi Mungu fresh. Utakufa huko huko. Ukifa umeikosa ile nafasi ya kutubu na kurejea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sababu ya pili ambayo ni kizuizi kinamzuia mtu kutubia ni mtu kuweka katika moyo wake kwamba ya nini nitubie wakati mimi nikitubia nitarudi kwenye dhambi hizi hizi, bora tu nisitubie. Hichi ni kizuizi cha pili. Kizuizi cha tatu cha kutubia ni kwamba mtu aache kutubu kwa kuwa yuogopa watu watanicheka, watu watanishangaa, watu wataanza kunifanyia maskhara, wataanza kunifanyia istizai, kwa hiyo bora tu nibaki huko huko. Kuna watu hawatubii kwa kuogopa watu watasema nini kuhusu mimi. Anaona akianza kuonekaniwa kuanzia sasa amekuwa mtu wa kanzu na kofia 24/7, kuna watu watamwangalia, atamwambia bahasha za Abidina zinkuja nini? Inaonekana Abidina safari hizi zinkuja bahasha za nguvu, bahasha ndani ilikuwa na 100,000, ukaona wacha nsiwabwage hawa, wanipa kibahasha chote hichi, alafu tena nsivae hata kanzu, wacha bahasha tayari nini. Akaona kuliko nifanyie maskhara niambiwe onkula donge wewe, bora nibakie huku huku katika mambo nilionayo. Kuna watu anajulikana mtaani kwa madhambi, kwa ubaya, kwa kuteta na watu, kupigana, kutukanana, kujibizana. Kuna watu katika mitaa wao wanajulikana na tabia hizo. Ukiuliza hapa mtaani mgomvi ni yupi, atatajwa yeye. Mpenda vita ni yupi, atatajwa yeye. Mpenda maneno ni yupi, atatajwa yeye. Yani anajulikana kwamba mambo mabaya mabaya, ugomvi ugomvi, huyo huwa ni fulani huyo. Sasa akiambiwa tubia, yuanza kujiambia moyoni, mtaa mzima mimi ndo ninayejulikana kwa mijambo hii, leo nianze kuonekaniwa ninajifunga kilemba, nianze kuonekaniwa ninashika tasbih, nianze kuonekaniwa Allahu Akbar, huyo naelekea msikitini, nitaonekana vipi mimi? Yani nionekane nimebadilika? Wacha nionekane huku huku, nisitubu, lakini niendelee kubakisha jina langu, niendelee kubakisha mwenendo wangu. Huyu mtu hatotubia kabisa, kwa sababu yeye hamwangalii Mwenyezi Mungu, bali yuangalia watu, na hili ni tatizo kubwa sana. Hawa wote waliomfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaowasoma majina yao, masahaba wakubwa wakubwa, kabla ya kumfuata Mtume, wengine walikuwa katika mambo ya kushangaza, wengine walikuwa katika matendo ya kustaajabisha, lakini walipojua haki hawakuangalia watu watansema vipi, hawakuangalia mimi nitaonekana vipi. Waliacha yote waliokuwa nayo wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu akatubu na yale mambo akayaacha, akabadilika. Mpaka leo majina yao yamebakia, tukiwataja twaona hawa ndio watu ambao ni wakupigiwa mfano. Na mimi na wewe tusione haya wala tusiogope kwamba watu watasema nini, watu watatuzungumza vipi. Mimi nimezoeleka nafuga marasta, leo nionekane nimekwenda kuyanyoa. Mimi nimezoeleka muhuni, leo nionekane naacha uhuni. Mimi nimezoeleka natembea na visuruali vya humu, leo nione. Achana na sisi, hatukupeleki popote. Muangalie Mwenyezi Mungu, ufuate vile ambavyo Mwenyezi Mungu yuwataka.
Mimi ukishaendelea kuvaa hivyo nikakuona, alafu ndo nini? Napita huyo naenda zangu, hata habari na wewe mimi sijaipata. Wewe wachunga, sisi tukuone vile vile, sisi hatuchungi hilo jambo. Twapishana na wewe, twaenda zetu, twakuona wapoteza umri wako, wapoteza wakati wako. Mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtizama Mwenyezi Mungu, fanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu yataka ufanye. Sisi achana nasi, hatuwezi kukupeleka mahali popote, zaidi ni kukuchongea wewe. Tukikuona hivyo, tukikuona hivyo, alafu kesho siku ya kiyama tutakwenda kukuharibia. Ya Rabbi, huyo twamjua sisi, huyo hafai kwenda peponi, huyo mrejeshe huku huku. Zaidi tutakwenda kukuchongea tu. Tizama yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda uyafanye, utubu katika yale mabaya na makosa ambayo mtu anayo. Hichi ni kizuizi cha tatu. Kizuizi cha nne katika yanayozuilia kutubia ni mtu aache kutubu kwa makosa anayoyafanya kwa sababu tu ategemea rehma za Mwenyezi Mungu mkubwa. Rehma za Mwenyezi Mungu ni pana, wa rahmatullahi wasi'a, rehma za Mwenyezi Mungu ni kunjufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamtizama kwa jicho lake la huruma, acha niendelee, Mwenyezi Mungu mkubwa atanisamehe. Kwa hiyo ameweka hicho ndio kisingizio chake. Akiambiwa tubia, yasema inshallah nitatubu, Mwenyezi Mungu ana rehema pana bana, Mwenyezi Mungu inshallah atatupa rehema zake. Huyu hatotubia kwa sababu ameweka kwamba yuategemea rehema za Mwenyezi Mungu katika yale madhambi anayoyafanya, ataka Mungu amrehemu asimfanye lolote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametuambia maneno. Maneno hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku katika masiku, kabla ya kuyataja hayo maneno ya Mwenyezi Mungu, kwanza alisema maneno yake, alafu ndio akayasema na hayo maneno ya Mwenyezi Mungu. Katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Sayyiduna Abu Musa anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Mtume anasema Mwenyezi Mungu humpa nafasi yule anayedhulumu. Mwenyezi Mungu rehema anazo, na akimwona mtu yadhulumu humwachacha, akamwangalia angalia, basi katika muda ninaokuacha acha, badilika, rudi nyuma. Mtu bado ndio yuko huko huko, ndio yuendelea hivyo hivyo, ndio yubakia katika hayo hayo. Mtume asema siku Mwenyezi Mungu akiamua kumshika amkamate, hashopoki. Inna Allaha yumhilu wala yuhmil, Mwenyezi Mungu hukupatia muda tu, lakini si eti amekusahau wewe, amekuacha uendelee. Mtume baada ya kusema maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu humpatia muda yule anayedhulumu, siku akiamua kumkamata hawezi kushopoka. Mtume akasoma aya ya Mwenyezi Mungu akasema, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhadhahu alimun shadid, Mola wako anapokipatiliza kijiji kinachodhulumu, alikiacha akakiacha kijiji hicho, watu wakala dhulma, wakala haramu, wakaibiana, Mungu akawaacha. Siku akiwashika, kushika kwa Mwenyezi Mungu alim, kuna uchungu. Kushika kwa Mwenyezi Mungu shadid, ni kukali. Kwa hiyo mtu anapotegemea rehma za Mwenyezi Mungu, rehma za Mungu zipo. Mwenyezi Mungu ameumba rehma 100. Hadithi inasema akateremsha ardhini rehma moja tu. Hiyo moja ndio utamwona mnyama yamhurumia mtoto wake, mzazi amhurumia mtoto wake. Ni hiyo moja imegawanyiwa sote sisi dunia mzima, wanyama, binadamu, samaki. Hadithi ya Mtume aeleza maneno hayo. Kwake Mwenyezi Mungu akabakisha 99. Mwenyezi Mungu ana sikitiko kiasi gani? Ikiwa sikitiko lako wewe kwa mtoto wako ni katika ile moja tuliogawanyiwa sote duniani, ndio lile sikitiko lanalo. Mungu ana 99, sikitiko lake liko kiasi gani? Lakini ingawa Mungu ana sikitiko kubwa, Bado sikitiko hilo halijamaanisha kwamba Mungu haadhibu. Mwenyezi Mungu yuadhibu. Anapokupatia nafasi tubia, usiendelee huko huku ukisema Mwenyezi Mungu ana rehema nyingi. Mwenyezi Mungu wabakia kwenye dhambi wasingizia rehema, wabakia kwenye dhambi wasingizia rehema. Jua huyo mwenye hizo rehema na adhabu anayo, anaweza kukuadhibu huko huko, na wala haimaanishi ya kwamba rehema hana. Mungu amekupa muda, muda hukuutumia, uliofikia sasa ni wa adhabu. Hichi ni kizuizi cha nne, kwamba mtu hatubii akiulizwa yasema Mwenyezi Mungu ana rehema nyingi, Mwenyezi Mungu atanirehemu. Hili jambo lazima liondoke. Ukikosea kimbia, katubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho tukimalizia nalo, kuna watu hawatubii, kisingizio chao ndivyo nilivyoandikiwa, ndivyo Mungu alivyonijalia. Kwani wewe wafikiria hata mimi kufanya madhambi napenda? Hata mimi sipendi, lakini ndivyo nilivyoandikiwa, mfanyeje? Hata mimi madhambi nayachukia, lakini Mungu anijalia mimi niwe huko, mimi mfanye nini bwana? Mimi naweza shindana na Mwenyezi Mungu? Wewe utamjibu nini? Huwezi. Akakwambia basi mimi siwezi, ni Mungu. Anasingizia qada ya Mwenyezi Mungu na kadari yake. Yaani yeye ameingizwa huko, kwa hiyo niacheni bana, mimi siwezi shindana na Mwenyezi Mungu. Maneno haya mabaya hayasemi ila mtu katika sampuli tatu: kafiri, mnafik, fasik. Haya maneno wanaoyasema ni hawa, kwa sababu huyo mtu dhambi yataka kufanya na yuwazipenda, lakini yataka kuzitetea. Njia ya kuzitetea ni aseme Mwenyezi Mungu mimi ndivyo alivyoniandikia, bimaana mkiniona achaneni na mimi, Mungu bwana mimi siwezi shindana naye. Hatatubia huyu, atabakia huko huko. Hakuna aloandikiwa kwamba yeye atabakia kwenye dhambi ila aliyetaka yeye mwenyewe. Hakuna aloandikiwa ni muovu ila aliyotaka yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu ametubainishia barabara, na ndio maana Mtume akatuambia i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mtu na afanye, lakini kwamba utaketi useme nimeandikiwa kitu hicho hakuna. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu ametuambia sehemu nyingine wa hadainahu najdain, chagua mwenyewe barabara unayoitaka, lakini ukichagua ya dhambi ni wewe, si kwamba nimeandikiwa hivyo, umejipeleka mwenyewe, kwa sababu waweza toka ukija huko. Kama huamini tukuchukue tukulete, utaona umetoka. Kwa hiyo wewe ndio unajipeleka huko, wala usisingizie qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyozungumza Ijumaa ya juzi kwamba miezi tuliyoko nayo hii ni mitukufu mitatu inayofuatana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Kisha kule mbele ndio tuna Rajab. Hii miezi mitatu ambayo hivi tuko leo, tuko tarehe 17 ya mwezi wa Dhulqaada, tuelekea kuumaliza wa kwanza, tuende wa pili na watatu. Miezi hii katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alituambia tusizidhulumu nafsi zetu. Kuidhulumu nafsi ni kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Hii miezi mitatu mtu lazima arudi kwa Mungu, mtu lazima atubie. Usiendelee katika yale mabaya, wajidhulumu wewe. Na Mwenyezi Mungu amesema msijidhulumu nafsi zenu. Wewe mbona wajidhulumu? Turudini kwa Mwenyezi Mungu. Na katika kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni lazima kila mmoja ahakikishe hivi vizuizi vya kutubia hana. Pale unapofanya dhambi, hapo hapo kimbilia ukatubu, wala usiseme nitatubia baadaye. Na kadhalika pale unapokuwa wataka kutubu, usiseme sitotubia kwa sababu hata nkatubu nitarejea kule kule, haina haja nitubie, tubia mara moja. Kadhalika usiache kutubia kisa na sababu waogopa maneno ya watu. Kadhalika usiendelee katika madhambi kisa na sababu rehma za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Na kadhalika Usisingizie kadhaa na qadari ya Mwenyezi Mungu ili uendelee kuyafanya yale unayoyataka. Turudini kwa Mola wetu, tuombeni msamaha kwa makosa yetu, tulalamikeni, tulieni katika mlango wa Mola wetu ili tusamehewe, tufutiwe, turudi kama watu ambao hawajawahi kufanya dhambi kabisa. Kwa haya niliyoyazungumza, Mwenyezi Mungu atubarikie ndani yake, atujalie tuweze kuyafanyia kazi, kuyatekeleza na kuyafuata. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.